Wale ambao wanasema wanapiga ufisadi, hamna, wote wanajua hii ni project za kukula hii.
Ndio.
Hivi ni vitega uchumi vyao hao.
Kwa hiyo ni mambo tu ambayo yanapaniwa kumharibia jina Deputy President.
Ni siku mharibia jina, ni siasa inachezwa bwana, si siasa bwana. Ukiwa uwanjani unaweza kuvunjika hata mguu. Au namna gani? Huoni wachezaji wakivunjika miguu?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Wakibebwa kwa machela. Sasa game inaendelea, kuna wale wataumia miguu, kuna wale watateguka miguu, kuna hata wale watavunjika miguu.
Ndio, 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 ndio,
Na kubebwa kwa machela.
ndio, ni kweli.
Naam,
Jana nikamsikia Deputy President akisema kwamba kuna wengi ambao wanajihisi kwamba wao wanajifanya kama ambaye ni wasafi kama pamba, kwamba mambo yote ya ufisadi tu yanapaswa kulinganishwa na Deputy President William Ruto.
Naam. Naam, naam, naam.
Ikiwa ni ufisadi basi yani ni kama ambaye sura ya ufisadi inaanza kutengenezwa kabisa ionekane ni sura yake Deputy President.
Naam.
Ile ndio sura ya ufisadi, ila wengine hao ni wasafi kama pamba,
Hizi ni mchezo tu, hizi ni game, kwa sababu kwanza tukubaliane kila mtu kwa hawa wakubwa ni mwizi. Na hizi wote ni wezi.
wote ni wezi
Miradi hizi ni za wizi. Sasa labda wanaweza kuwa wanamkosoa William Ruto kwa kujaribu kuingia katika kikao chao cha wezi.
cha wezi.
Lakini wao ni wezi, hata yeye pia anaweza kuwa ni mwizi, kwa hivyo hakuna shida.
Kwa hiyo ni kama hawa wezi wamemkataa.
Na unajua wezi hawana heshima. There is no honor among thieves.
Yes, sio
Unajua hivyo? Sasa wezi wanakulana kama fisi.
ndio.
Hii ni mchezo wa kawaida tu, lakini ndani yake ni siasa.
All right, all right,
Unaona? Sasa wizi na ufisadi unatumiwa kama kigezo tu, ama kama kitu tu cha
ndio, ndio.
lakini kwa hakika anayelengwa ni William Ruto.
Anayelengwa ni William Ruto, na analengwa kwa sababu ametangaza kwamba anataka kuwania 2022.
Naam, naam. Naam, na wanatumia ufisadi, ila huu ufisadi wenyewe hata wao wanajua wao pia ni wafisadi. Sasa wanasema tu, wanafikiri raia hawajui, lakini raia sasa wamejua.
Ndio,
Raia, na nimekuwa nikitoa mfano aliotoa Obama hapa. Obama alisema msifikiri hao raia ni wajinga.
ndio, ndio, ndio,
Hapana. Wakiona leo hii wewe ni Manyora, wewe ni mwalimu, hauna chochote, kesho umewekwa kwenye parastatal au umekuwa waziri unaendesha ni V8, umehamia, wanafikiri ni wajinga.
ndio, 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 ndio,
Wanajua si mshahara wako. Hao wanajua hao watu wote ni wezi tu.
ndio,
Lakini kwa heshima walionao na kwa sababu ya utulivu na amani wananyamaza tu.
ndio,
Na ndio ufika wakati watu wakageuka wakawa wanyama.
ndio, ndio,
Sasa kama kwa mfano sasa tunasukuma raia sisi, tunawasukuma tu, tunawasukuma.
ndio, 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 ndio.
Wakifika ukuta wanakuwa wanyama.
Tulikuwa naye hapa on Thursday last week, kiongozi wa upinzani wa ODM Raila Odinga, tukawa tunamuuliza maswali kuhusiana na jinsi anapenda kumkosoa sana Deputy President anapochangia kanisani.
Naam. Naam. Naam.
Anapochangia kanisani kwamba yeye kila siku akichangia kanisani anasema kwamba anatoa pesa hizi wapi? Mtu analipa milioni 5 leo, kesho milioni 10, kesho milioni 3, kesho, na mshahara wake unajulikana na biashara zake zinajulikana, kwamba serikali haina wajinga, inajua wazi kwamba huyu hawezi kuwa ana hizi hela zote za kutoa kama mchango tu, ni hela za wizi, ni hela za wizi.
Naam. Naam. Naam.
Inamaanisha kwamba mtu anapochanga na wewe huchangi, wewe huchangi.
Na wao haya makubwa wanayo, haya magari mazito, haya manyumba ya kifahari wanaishi na watoto wao na wajukuu wao kwenda katika shule nzito nzito, na wao hizo pesa wanatoa wapi? Wote wana hela ambazo hauwezi kueleza wamezitoa wapi.
Ndio, ndio,
Tuelewane pale. Sasa kama mmoja wao anajaribu kutumia hizo hela labda kwa michango, ni sawa tu.
ndio, ndio,
Ila wewe unaweza kuwa zako umeiba lakini umeweka.
ndio,
Ile zake zile ameiba anachanga kidogo kanisa. Ni the same fellows.
angalau anasaidia.
Si kusaidia. Kwanza mimi sipendi huu ujinga huo.
Ndio,
Kabla hatujafunga huu ujinga wa harambee, nchi hii itabaki nyuma milele.
ndio, ndio,
Unajua, kwa sababu wewe ni kijana barubaru, nikikutizama unaweza kuwa kiongozi, lakini kule kwenyu huwezi chaguliwa, maanake wewe si mtu wa maendeleo.
ndio, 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 ndio,
Unaelewa bana? Sasa wewe si wa maendeleo kwa sababu hauendi kwenye harambee, na huendi kwenye harambee kwa sababu hujaiba.
ndio, ndio,
Sasa harambee inatufanya sasa viongozi wetu watakuwa ni wezi tu.
ndio,
Maanake wewe na mimi hatuwezi chaguliwa kwa sababu sisi hatuna pesa ya kwenda kwa harambee, na hatuendi kwa harambee kwa sababu hatujaiba.
ndio, ndio,
Sasa tunalazimishwa tuibe ili tuende kwa harambee, ili tuwe na nafasi ya kuwa viongozi.
ndio, ndio, twende kwa harambee.
Sasa mimi harambee ni kitu ambacho ningesema tumepiga marufuku, lakini sio kwa njia. Tupige marufuku, iwe ni hatia kabisa. Ukipatikana unachangisha hata shilingi 10, unaingia kamiti unakula maharage.
All right. Watu wasichange kabisa.
Watu wasichange chochote.
Manake unaamini wanaochanga wote ni wezi.
Na usiniambie kuna any good cause. Kama ni masomo, nchi hii ina rasilimali za kutosha kujenga shule nzuri za watoto wa Kenya kusoma.
All right.
Kama ni mahospitali, tuna pesa za kutosha, tukizuia wizi na ukora na uporaji, kuna pesa ya kufanya mahospitali zetu ziwe nzuri. Kwa hivyo hakuna sababu yoyote ya kufanya sisi tuchange pesa.
All right. All right. Profesa Herman Manyora, msikilizaji.
Labda kuchangia wewe uoe labda.
Za ndoa zinaruhusiwa.
Hatuwezi kubali hiyo pia.
Ya ndoa pia
Ukipata mtu wako bana,
jipange. Ni jukumu lako la kibinafsi.
jipange, hiyo ni yako naam.
Kuna watu ambao wanaweza kuishi tu bila kufanya ile harusi ya kukata na shoka.
Naam.
Zimetimia saa 2 dakika 28 saa za Afrika ya Mashariki, msikilizaji.